Nasiba Mkubwa moja ya wachezaji hawa ndio watu ambao wanaweza kutengeneza movement ambazo zikaleta madhara, na nafikiri Young Africans kwenye assignment yao kubwa ambao wanaweza kuwa wameifanya ni namna ya kustudy hawa mabwana, namna ambavyo wanapishana.
Haya, Royal Bafokeng Stadium ndiko ambako mbungi hii inakwenda kupigwa hii leo. Marumo Gallants dhidi ya Yanga, na nyuzi joto pale umeziona ni 27 kutoka 27, tofauti ya nyuzi joto 10 kutoka Dar es Salaam ambako kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikisoma 27, 28, 26. Wewe umecheza kule kusini mwa Afrika, SG.
Ni mkubwa sana.
Kama haujazoea upepo wa kule.
Yaani mkubwa ni mkubwa na kitu pekee ambayo nimeona kwamba ambacho kinaweza kikaleta shida kidogo ni hali ya hewa ambavyo ya Afrika Kusini ni sehemu ambayo kuna baridi na kuna upepo upepo ule kidogo kidogo, lakini nafikiri kwamba kwa wale wataalamu nafikiri muda ambao wameweza kwenda wameweza kuadapt kutokana na hali ya hewa ambayo ipo kule. Kwa hiyo bila shaka nafikiri haitakuwa tatizo sana, lakini tunachokifikiria kwamba ni kitu ambacho pekee kinaweza kuleta shida, lakini vinginevyo nafikiri kwamba Yanga wanaingia kwenye mchezo wakiwa kwamba wamekamilika, na tuseme kwamba katika swala la mashabiki ambao tuweza kuzungumzia kidogo, hii timu ya Marumo Gallants ni timu ambayo bado ni changa, nafikiri imeundwa mwaka 2021. Ni timu ambayo yani bila shaka kwenye mashindano mengine ambayo najua especially haya ambayo ya knockout itaweza kufanya vizuri zaidi.
Haya, hichi ndo chumba cha kubadili nguo cha wananchi Yanga. Namuona Tuisila Kisinda, Stephane Aziz Ki, Gizi Morocco ambaye hii leo ameanzia kwenye mbao ndefu. Clement Mzize ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji wanaochipukia na amekuwa akionyesha chachu kwenye michezo kadhaa. Joshua Malisa tumeona ameingia kwenye mbao ndefu. Ibrahim Bacca huyo hapo pamoja na Aucho, wote wapo kwenye wanaume 11 wa kwanza. Tuisila Kisinda pia ameanza hii leo, lakini pia Clement Mzize tumeona ameanzia bench. Yannick Bangala yupo kwenye wanaume 11 wanaokwenda kuanza kuwawakilisha wananchi hii leo. Kuna namna ambavyo ukirejea kwenye rekodi za huko nyuma, wakati tunatazama warm up hii, michezo mingi ambayo Yanga wameingia na mshambuliaji mmoja, kwa maana ikianza Mayele peke yake, amekuwa na ugumu kidogo kwenye kuscore, kubakiza mtego wake pale pale kwa Tuisila Kisinda kutokana na mwendo wake, au pengine anaendelea kusoma alama za nyakati na pengine tusubirie huenda akalipua ama akajilipua kipindi cha pili.
Ya, bila shaka hapo lazima aweze kuangalia kwanza wapinzani, na kama mfumo mlivyoona kwamba wanaoanza kwamba anaanza Kisinda huku yupo Mayele pamoja na Musonda, na ina maana bila shaka ni kwamba hatokwenda sana kwamba wale walinzi waweze kutoka kirahisi. Bila shaka kwa sababu hasa upande wa Musonda, Musonda ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza anaweza kakaba kule mbele na akaweza kuwa na uwezo wa kuja kusaidia katikati. Kwa hiyo nafikiri kwamba hatokwenda.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari.
Endesha gari haraka.